Asante sana, asante sana, asante sana Maono, tukutane kwenye fainali. Asante
Ya kujidai na kazi nzuri nitawaandalia.
Nawaambia watu wa Tanzania waje kwa wingi, naamini nitaibuka na ushindi wa championi wa kitaa, kwa sababu sio mara moja wala sio mara mbili kuchukua ushindi.
Katompa anakuja na tayari tumesha saini naye mkataba, msio na wasiwasi.
Kwa hiyo Saleh Mkalekwa kweli ni bondia mzuri, lakini mimi naamini nimejiandaa vya kutosha na nimeandaa mchezo mzuri. Pili, nimekuja kumpiga KO, sijaja kucheza, mimi nimekuja kumpiga KO. Mimi bondia, mimi sichezi na kuja kupigana. Kwa hiyo mimi nimetoka nyumbani, nitakuja kumpiga Saleh Mkalekwa. Yeye atoke Mbagala, tukutane hapa tauni na mpiga vizuri tu, yani mashabiki waje kwa wingi, kwa sababu watawaangalia hatofaidi sana, lakini wataokuwepo pale ndo watajua yule mtu kaanguka kwa ajili ya ngumi gani au kaacha kwa ajili ya ngumi gani.
sana, asante sana. Huo ndio mwisho wa tukio letu. Bwana, tutaendelea na burudani ya Singeli na mimi namuunga mkono hapa.
Kwa
Saleh Mkalekwa juzi tumetoka Big Combination na akasema kuwa wewe hautosumbua na ujiandae kwa ajili ya vyuma vizito.
Tukutane uwanja wa Mkapa ili tuone burudani ya masumbwi.
Una lipi la kumwambia kuelekea kwenye pambano lenu?
Mimi nipo na waandishi wangu hapa, wanahabari, wadau wakubwa wa masumbwi, naomba tujumuike hapa niwape zawadi kutoka Smart Gym.
labda kwanza sio mimi, aulize mashabiki, mimi naye nani mwenye nguvu? Yule hana nguvu za kumzidi mimi. Tutaona kwenye ringi, mimi naye nani atakimbia. Mimi nitapigana tu, nitakaa kati tupigane.
Asante.
Akiweza tukae kati tupigane, akishindwa atakimbia. Hatomaliza raundi ya tatu. Raundi ya tatu haitoisha.
Yeye Mkalekwa amesema, wewe umesema kwa hatomaliza raundi ya tatu, lakini yeye amekwambia raundi ya tatu wewe hautofika. Je, wewe unayo una lipi la kumwambia Mkalekwa?
Sitofika labda kwa sababu nitakuwa nishamaliza pambano mapema, labda raundi ya kwanza ya pili, kwa naweza nisifike. Lakini Saleh Mkalekwa hana jeuri ya kusema kunipiga mie ngumi nikakaa, wala hana jeuri ya kusema nikae kwenye akili yangu eti nacheza na Saleh Mkalekwa niwe naoma wa mchezo. Kwanza siku nakuja kama labda ile mtoto atoka mwali, yani atatunzwa nini. Kwa hiyo mimi nafurahikia. Yaani nafurahikia vya kutosha kwa sababu naumia mazoezini sana. Kwa hiyo bwana nije kupigana kwenye mechi nioneshe kwanza iko kitu nilichokifanya kina ukubwa kiasi gani. Mimi mechi sikuidharau. Mechi mimi nimeitaka tena nimefurahikia kwa sababu mimi nataka nimpige yule. Kuna vitu mimi nivipate. Kwa hiyo nampiga yule promoter na mapromota na wengine wanaokuwepo, wanaonisikia, wanaoniona, wasichoke kunipa kazi, wasiangalie bondia. Mimi siangalii bondia, mimi naangalia tu maslahi yangu.
Una lipi la kumwambia promoter Semunyu na Smart Gin kwa ujumla kwa ajili ya pambano hili?
Mimi namshukuru bwana promoter Semunyu kwanza kunipa udhamini kuonesha kipaji changu eneo kama hili, kwa sababu naona kama ananinyanyua, kwa sababu vipaji vipo lakini tunashindwa kupata support kwa sababu tupate nafasi kama hizi. Kwa hiyo nimshukuru Semunyu, nishukuru viongozi wote kwa ujumla, Smart Gin kwa kutusapoti kama hivi, kwa kuja, kwa kutuoji, kwa kutaka kujua hali ya mchezo inakuwaje. Mimi niseme tu tusichoke. Tuwepo hadi siku ya mechi, mradi tusihadisiwe, tuone wenyewe. Nampiga mapema tu Saleh Mkalekwa, tena hiyo salamu kuanzia Mbagala napiga Mbagala wote. Afu kama kuna bondia mwingine Mbagala wajiandae waniletee.
Vipi kuhusu Mfaume?
Shukran sana.
Mfaume bwana, mimi bwana Mfaume sitaki kupigana naye kutokana, sio kama sitaki kupigana naye labda naogopa, sitaki kupigana naye kwa sababu kwanza hata nikimtaka hataki. Kwa hiyo nitakuwa nafurahisha watu kusema namtaka au nitaonekana kama namtaka kupitia majungu ya kitu fulani, kumbe mimi nataka tucheze, kwa sababu ukiangalia kwenye box rank na rekodi Mfaume namba 1, mimi namba 2. Nyota 1.5, nyota 1.5. Kwa hiyo ilikuwa hakuna vigezo pale, igemu ikakosekana na kati ambayo igemu ishatakiwa sana. Kweli kuwepo kama
Unajua yule ni bondia ambaye yuko kwenye uzito wenu. Shaona. Vile vile yuko kwenye uzito wenu, nyi mpo hapa Bongo na yeye mwenyewe yupo hapa Bongo. Hali kadhalika Mfaume bado anaongea kwenye media kwamba yeye hapa hana mpinzani na wapinzani wote wanamuogopa. Sasa ili swala inakuwaje?
Sio kweli. Sio kweli
Kipindi fulani walikuwa wanamtaka Mfaume.
sana.
Sasa inakuwaje, umechomoa au vipi? Nini kitu gani kinachowafanya msicheze wakati kilo zenu zinaendana sawa?
Mimi labda ninachoona kinachokosekana kutokana na kitu kimoja. Mimi labda niwaambie tu Watanzania, kwa sababu hilo game Watanzania wengi wanapenda sana kuonaga hivi Maono na Mfaume nani yupo juu au nani itakuwaje. Sasa mimi niko nataka kuambia, mimi sina tamaa hela, mimi nina tamaa kupigana. Kwa hiyo mimi nataka game na Mfaume, kama promoter atatokea, mimi hata akinipa 200,000 mimi nitapigana. Je, yeye wamsikilize, wakikubaliana nayo mimi nipo tayari, nileteni mkataba. Sio Mfaume, bondia wote kuanzia kilo 69 hadi 72 nacheza. Kwa hiyo mimi bondia wote nipo tayari. Mfaume sawa sawa kama ukimtaka Mwakinyo. So ukimtaka utakuwa kama mtu anaweza kaona da mwanangu kumbe ananionea bifu nini hivi na hivi. Kumbe hakuna, mimi nataka tucheze ili mradi wa Tanzania wapo katika kutuangalia sisi. So ukapigane na mtu tu wa Ulaya na kati wenzako wapo hapa. Kwa hiyo tupigane wenyewe kwa wenyewe kwanza jamani wa Tanzania. Afu tujulikane nani bingwa, afu ndo atatuwakilisha huko mbele au atakuja kuwakilisha hapa Tanzania.